Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO pamoja na hili sakata la Hakimi na mwanamke wake kuhusiana na kugawana mali, na kitu ambacho bwana kimekuja kuzua taharuki ni baada ya Hakimi kuonekana hana pesa, pesa zake zote zipo kwa mama yake, pesa zake zote ni mali ya mama yake. Sasa BABALEVO, mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, inasema nini? Sakata hili bwana akaweza kuliona na yeye bwana akaja akaliwekea neno lake hapa kuhusiana na hiki kitu ambacho kakifanya Hakimi. Kuna watu ambao wanamsapoti Hakimi kwamba bwana akatumia akili kubwa kwa sababu mwanamke alikuwa anaenda kumfirisi, lakini wengine wanasema Hakimi hajafanya poa. Yule mwanamke ameishi naye kwa miaka mingi mitatu, alikuwa anamfulia, alikuwa anampatia mawazo, alikuwa anampikia, anamfanyia nini, unajua zile. Kwa hiyo manake kuna kitu ambacho alichangia katika uchumi wa Hakimi. So Hakimi hajafanya poa kumnyima huyo mwanamke wake hata kiasi kidogo, kama tuseme kama nini sasa, kama fidia ya kuweza kukaa naye, au sio? Ya, lakini ndo hivyo. Sasa hapa kuna pande zote mbili hizo. Kuna watu wanamkubali Hakimi, kuna watu wanamkataa Hakimi. BABALEVO amekuja na kuposti hapo ujumbe ambao anasema kwamba familia ina watoto kibao, familia ina watoto kibao, alafu niandike mali zangu jina la mama. Anasema sifanyi huo ujinga wa Hakimu, never. So huyu yeye anasema familia yake ina watoto kibao, yani maana yake ni kwamba BABALEVO alipotokea sio huku kwa mke wake. BABALEVO alikotokea mama yake mzazi pamoja na baba yake walibahatika kupata watoto wengi sana. Kwa hiyo ukiandika mali zako zote jina la mama yako, manake zile mali ni za mama. Mama ikitokea kafariki, manake familia yako yote inatakiwa igawane zile mali pasu pasu. Haitajali kwamba we bwana ulikuwa unampatia mama kiasi hiki cha pesa, kwa vile tu ni mali ya mama, basi inaweza ikagawanywa pasu pasu. Labda uwe umetokea katika familia yenye uelewa kwamba bwana ikuelewe kwamba hii mali ni ya mdogo wetu, hii mali ni ya kaka yetu, labda tu sisi hatugawie, lakini si kwamba eti ni haki yetu. Ukikutana na familia za hivyo fresh, lakini kama ukikutana na familia ambazo ni bangi bangi, familia hakuna kuelewana, ukoo umesimama kweli kweli, kwenye mali ndo bora mtu avuje damu. Kwa hiyo kwenye familia kama hizo inakuwaga ni ngumu sana hata kuelewa kitu kidogo kama hicho kwamba bwana hizi mali sio pesa zetu hizi, ni pesa za mtu fulani na alifanya hivyo kwa ajili ya maisha yake mwenyewe, au sio? Sasa hapa BABALEVO baada ya kusema hivyo akaja akaambatanisha na caption ambayo inasema kwamba kwa mfumo wa familia zetu haiwezekani kumwandika mama kwenye mali zako, maana kwa bahati mbaya akifariki mali zako zote zitakuwa za urithi. Anasema utapambana na kaka zako au dada zako kwenye mgao wa mirathi. Akaja akasema kwamba Haji Manara akaja akasema tu kwamba mamako unapomwandikia yeye si unaandika wewe ndo mrithi wake, na ikitokea ametangulia kwamba na ikitokea umetangulia mrithi anaandika ni kwamba umetangulia mrithi anaandika ni watoto wako. Anasema mbona unachelewa kufikiria? Kwa hiyo bora kipi kati ya hivi? Ugombane na ndugu zako au uone mali zako zinaliwa na fala mmoja tu mtaani asiyekuwa na uchungu nazo. BABALEVO unatuangusha mno. Anasema kwamba hakuna mama anayekubali kumtesa mwanaye, lakini unajua lakini wewe unadhani unawajua vizuri sana hawa mademu zetu hasa wa kibongo. Yakaja akasema kwamba inabidi mama yako waandike mapema kuwa akifa wewe ndo mrithi pekee wa mali zake. Sasa kutokana na hii sheria ya Kitanzania hii ni kwamba bwana mama aseme wewe ndo mrithi pekee wa mali zake, alafu kwenye familia mpo wengi, manake ile mirathi wale ndugu zako akiamua kwenda mahakamani inakataliwa, kwa sababu na wao pia ni warithi halali wa mali za mzazi. Kwa manake hapo kutakuwa na kasheshe kwa sheria yetu ya Kitanzania kwamba mrithi yoyote mwenye, yani mtu yoyote mwenye Mwenye haki ya kurithi anatakiwa arithi kitu chochote kile. Kwa maana yake mama hana uwezo wa kumrithisha mtu mmoja mali zake wakati watoto wapo wengi. Mtihani hapo. Ni mtihani kweli kweli hapo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ningelikuwa ni mimi ningestaafu afu tuone atapata wapi. Huyu akaja akasema kwamba dhambi, yani mradi tu ex wako ateseke. Mwingine pia akaja akasema hujui unacho type wewe, hayo ni mahusiano ya wawili sio mtu mmoja hapo. Child support ipo tu, lakini sio hivyo vingine hapo ambavyo umetutaja, kwamba ambavyo umevitaja hapo umetupiga mara mia, usitaipu toporo kama huu tena. Mwingine pia akaja akasema huyu sio mwanaume wa kweli, nawaambieni mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe una akili kuliko huyo hakimu. Anasema kwamba kwa hiyo wewe una akili kuliko hiyo mahakama, kenge wewe. Pia akaja akasema walichuma na nani hawa wanawake siku hizi bwana, ni gold diggers. Anasema nothing hapo, jamaa anapambana anavunja miguu yake alafu eti wagawane wote, bullshit. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema shida ni sheria ndo hairuhusu kozi mali zinaonekana ni za bi mkubwa. Mwanamke hawezi kudai mali ambazo ni za mama mkwe, bali atadai mali za mumewe. So imekuwa kwake akipita kulia, kwamba ukipita kulia watu wanapita kushoto. Mwingine pia hapa naona akaja akasema kwamba huyo naye vipi, wakati Hakimi kaanza kuchuma siku nyingi kabla ya kumuoa huyo dem simple. Mwingine pia akaja akasema kwamba walichuma wote, alikuwa anacheza dakika ngapi yeye? Anasema kwa nini hakulipwa yeye? Ikawaje kwamba ikawaje hazikuingia kwenye akaunti yake huyo mwanamke? Aliajiriwa na nani labda? Iweje hakimu aweze kutoa zawadi pesa zote kwa mama yake? Anasema kwamba kama naye ni mmiliki. Unaona bwana, so hapa ni maswali mbalimbali watu wanampiga yule mwanamke kwamba walichuma wote, walikuwa wanacheza wote, na huyo mwanamke alikuwa anacheza dakika ngapi? Kwa nini hakulipwa yeye? Ikawaje hazikuingia kwenye akaunti yake? Aliajiriwa na nani? Iweje Hakimi katoa pesa zote, katoa pesa zawadi pesa, kwamba katoa zawadi pesa zake zote kwa mama yake, naye ni mmiliki. Mwingine pia akaja akasema yaani msela anaumia uwanjani, alafu kuna paka ndani inaramba unga tu, inakuja baadaye kwamba inakuja baadaye makusudi eti wagawane. Anasema msela hana kwamba msela hana hela zote za mama yake. Shida nini? Wadada wengi wanaendekeza tamaa sana, so komeni. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mahali watu huchuma pesa na hamsemi, tukachume. Mwingine pia akaja akasema kwamba inatunzwa au inamilikiwa. Afu hebu tafuteni kwanza ukamilifu wa habari hii jamani. Mwenye mwenendo wa hiyo kesi na maamuzi ndiyo aseme lolote. Mwingine pia akaja akasema hakuna mtu anapangiwa kumpa mzazi wake kitu kama amempa kwa akili zake timamu basi, na haiangalii kiasi alichopewa mama. Anasema kwamba wataangalia hizo 20% za Ashraf na kwamba alokuwa anachukua na mkewe atapewa hiyo kiasi alichokuwa kinamilikiwa na mumewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.